Tunaendelea.
Ni hapa, ni hapa Anita.
Halo,
Buda. Rada rada rada, wewe ni gani wewe?
yeah.
Nifinye mimi.
Nataka kuhakikisha ni nini mlikuwa mnafanya saa hii kwa hii. Sawa, explain. Mbona ulikuwa una cheat sasa?
Huyu ile day amenioa, hizo siku za kwanza maisha ilikuwa tu sawa, hakuna shida yoyote.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa huko mahali tulikuwa tunaishi karibu na wazazi.
Mhm. Mhm.
Ndio sasa tukashift tukakuja huku.
Wazazi wake ama wazazi wako?
Wazazi wake.
Okay. Mhm.
Ndio sasa tukashift tukakuja huku.
Mhm. Mhm.
Sasa tumekuja huku akapata hiyo kazi mahali anafanya saa hii yake.
Mhm. Mhm. Yake. Mhm. Mhm.
Tukaanza tu vizuri, kafika hapa katikati anaanza tu madharau tudogo tudogo.
Mhm. Mhm.
Unaweza mwambia aje, babe, nataka kushukwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Anakuambia nitakupea pesa next week. Next week inafika, anasema next week.
Mhm.
Huko unatulia tu.
Mhm.
Unamwambia aje, babe, nataka mafuta.
Mhm.
Mafuta yangu imeisha. Unaona amekuwa mkali.
Mhm.
Inabidi unanyamaza, unamunderstand.
Mhm. Mhm.
Saa zingine anaweza toka kwa nyumba, hajaacha hadi pesa ya chakula.
Mhm.
Unamwambia aje, babe, mi nimepata kazi, nitaenda kesho asubuhi.
Mhm. Mhm.
Ukimwambia hivyo inakuwa fujo.
Mhm.
Sasa ni ile inakuwa like mnaishi pamoja, anataka ujigharamie lakini hataki uende kazi.
Mhm.
Sasa nikaendanga nikaambia rafiki yake.
Mhm.
Rafiki yake akajaribu kumuongelesha, hasikii.
Mhm. Mhm.
Mi nikimwambia babe, mi hunifanyii poa, anaanza kelele, ananiuliza ati hii nyumba unaishi ni wewe unalipa, vitu ziko kwa hii nyumba ni wewe umenunua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa inakuwa tu mavurugano. Tukaenda kwa beshte yake ya pili.
Mhm.
Beshte yake akimuongelesha anakuwa mkali.
Mhm.
Sasa hivyo ndo beshte yake akaanza kunisaidia.
Mhm. Na sasa nikuulize, kikwambia hiyo next week, next week, next week ikifika na kupeanga pesa?
Hakuwa ananipea, ananiambia nitakupea next week.
Haifikagi hiyo next week.
Next week yake ifikangi.
Ifikangi.
We mbona usishughulike mambo na bibi yako? Unataka by the way hadi saa hii naona hajashuka. Mbona usishughulike basi? Na ni kazi yako, si kazi ya kuajiriwa ati ukiitisha bosi yako pesa. Mm? Ataanza kukwambia sijui maneno mingi. Mm?
Mimi hushughulika, anadanganya huyu.
Mm. Na mbona basi hiyo next week yako ifike?
Mimi hushughulika. Ni leo tu, ni leo tu.
Si leo, I mean hiyo wiki yenye unasemanga next week, next week, mbona ifikangi basi? Juu amesema ifikangi.
Inafikanga. Inafikanga.
Sasa nitaamini na nyinyi wawili. Huyu ana mimi hakuna mtu naweza amini cause nataka mkuwa open.
Niamini, niamini.
Mtu ajieleze. Mbona ifikangi akiwa ni kama wewe uko na makosa. Uone uko na makosa juu wewe unajua kama huko mpeana. Juu sikuwa. Ulipeana ama ilikuwaje?
Saa zingine mi humpea.
Mhm. Mhm.
Ikikosekana, unajua afadhali nimwambie tu ukweli.
Mhm.
So ikikosekana namwambia jo leo sijapata.
Mhm.
Na sasa huwa hatakangi kusikia.
Mhm.
Yeye akitaka ametaka.
Mhm.
Na iko nifanye nini sasa Anita? Nifanye nini?
Mhm.
Sasa inamdanganya tu.
Mhm.
Juu hiyo ndo anatuliaga kejani.
Mhm.
Unamdanganya unamwanya anatulia.
Mhm.
Huyu amekuwa tu kisirani sana pia yeye.
Anita hata muulize aje.
Mhm.
Mbona bibi yake anatoka kwake anakuja kwangu?
Mhm.
Amprovide si nywele na
Si bora alali nje. Sio ndo inamata hii Nairobi.
Alafu kitu ingine ni
hii kwani Nairobi ni
Mhm.
ukimwambia nimepata kazi,
yenyu? Nairobi ni yenyu.
Mhm.
hataki uende.
Mhm.
Hiyo kitu huniuma.
Mhm.
Home, wazazi wako home.
Mhm.
Yeye anasaidia wazazi wake.
Mhm.
Mimi wazazi wangu hunidependia saa zingine.
Mhm.
Unaweza mwambia aje acha niende kazi, at least hadi mimi nikusaidie mahali, hataki.
Mhm. Mhm.
Anaanza kelele sijui ukienda kazi utatekwa sijui nini. Inakuwa maneno maneno hazileti shangwe.
Na si ni ukweli, si ushatekwa hata hujaenda kazi.
Mhm.
Namteka sababu juu kumshughulikia.
We mbona usiitikie bibi aende kazi basi?
Mama ni kiwete.
Ay, mi nilimtoa huko. Nilimtoa karibu na wazae.
Si ungeacha na yeye aende kazi ndivyo, eh?
Hapana, bibi hafai kufanya kazi.
Anafaa kufanya.
Hafai kufanya kazi. Si bora alali njaa. Si bora analala tu ndani ya nyumba.
Mm.
Sio ndo inamata hapa saa hii.
Na mbona anakuja kwangu?
Acha kugonga.
Pita, mbona anakuja kwangu? Anakuja kwangu mbona? Umeshindwa kumprovidea. Si ndio?
Sijakataa silali nje, nalala kwa nyumba.
Mm.
Lakini kuna vitu zenye nafaa hadi mimi kujishughulikia. Hataki uende kazi.
Mm.
Hufai kufanya kazi.
Saa zingine unamwambia
Umeona? Ukienda kazi na hujaenda kazi ndio ushatekwa. Sasa ukienda kazi Ukienda kazi.
Ni mashida yake alinileta, ndio maana nilimchukua. Nilimchukua kama mwifu wangu, lakini singekwambia. Nimeishi nikimanga.
Na mbona bro, huyu rafiki yako akikwambia mambo na bibi yako venye anamwambia mashida mingi, mbona wewe hujaifanya kazi?
Si bibi ni yangu Anita. Bibi ni yangu. Sasa urafiki kwa nini? Urafiki na bibi yangu. Si atafute bibi yake.
Sasa anakuja kukuambia
Si atafute bibi yake.
Mbona ulinionyeshaga? Mbona ulinionyeshaga bibi yako? Kwa hutaki atekwe.
Si unakujanga kejani, kwani hujai muona?
Hata salamu za Mungu. Hata kwani nikuulize, hata kwani salamu za Mungu ziuti mimba? Eh? Acha ku hivyo pita.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza John.
Kwani utafanya nini? Kwa umeshindwa kumlea, sote nimlee na nimuweke maisha mzuri.
Naona nikienda hapa.
Si utembee.
unaenda wapi bro? Si sasa ukiwa makosa iko kwako,
Makosa si kwangu.
nataka usijue, ukae chini, si uko hapo unyamaze kidogo, jaribu kurudisha mafikiri yako nyuma, uone kama venye anasema mambo na pesa na nywele umpeangi, Uone kama ni ukweli, uitikie kunifungulia roho. Na yeye akiwa huyu na yeye anadanganya, aitikie kufungua roho aniambie, si eti tushinde kitu moja hapa.
Cheki mimi acha nibonge na bibi wangu. Najua makosa ni yangu.
Unajua umekosea.
Najua nimekosea.
Okay.
Simpatiagi enough. Juu yenyewe maisha saizi ni ngumu kiasi, roho safi. Yeye hataki kusikia hivyo. Na bado nampenda sana. Sana sana. Kwanza venye nilimtoa huko bana, nilisema huyu ndio atakuwa muwife ile serious. Na hata umepitia tenje umeona hata mimi sikuagi huko. Sikuagi huko. Si hata umeangalia ama John wewe hujaona umbwa hii.
Naona nini? Si simu ni yako, kwani simu ni yangu?
Unacheki? So mimi kenye nadai nyamaza.
Ama private zako. Private zako ndio nyamaza, niacha nibonge.
Si unyamaze.
Kwa umeshindwa kuweka mwefi wako. Shindo umebembeleza mapenzi. Umebembeleza mapenzi nini?
Siwacha na yeye ongea, si anaongea na bibi yake. Siwacha na yeye umbembeleze.
Ndio unaambiwa life is blind msee.
Huyu msisi anafaa kupigwa.
Upige nani? Mpaka atu mpaka niliona nikunjia ngumi.
Nyamaza, acha nibonge na bibi yangu. Cheki Masi.
Hadi anamsikiza nini?
Pole.
Kama mprovider anamsikiza nini?
Wanapendana, wachana wao.
Acha nibonge na yeye. Cheki.
Unabonga ukiwa nani wewe?
Cheki. Nyamaza wewe mbwa hii.
Mpaka unaamua kumshika.
Kwani ni bibi yako? Ah, wewe ishia.
Si mimi ndo na
Cheki babe.
aya. Mpaka nitu mwanake ananisukuma.
Najua makosa ni yangu.
Acha na yeye aongee.
Sasa ongea basi.
Na nakupenda.
Kama
Si unajua nilikutoa huko. Si ndio ama? Si ulikuwa unanipenda? Ama uko unanipenda?
But I think iko past.
Yaani umeamua ni huyu. Umeamua ni huyu na venye tumekula shida zote.
ameamua ni mimi.
Yaani umejuana na yeye miezi 6, unatuma miaka
Shida gani?
Okay.
2.
Ukinitreat hivyo venye ulikuwa unanitreat, huko unajua tumetoana mbali.
Sasa nitaambia nini wazae? Nitaambia nini wazae wangu?
Kenye tu utawaambia.
Oh, umeshampeleka kwenu?
Nishampeleka kwetu bana.
Okay. Na yeye unajua na wazazi wake?
Wanajuana.
Mm.
Bado nakupenda. Na kama unaweza dai bado, unaweza tena na hii fala.
Mimi unaniita fala, unaniita fala.
Huwa hakuna mahali ya kupeleka. Huwa hakuna mahali atakupeleka. Si namjua.
Unaniita fala.
Namjua.
Mbona ni umprovidea?
Achana na hii fala.
Mbona ni umprovidea? Hata nguo namshika ni zangu.
So mi nataka uamue Masi, babe.
Unajua uli
Ngoja, ngoja nyamaza. Mi nataka uamue. Utaenda na mimi ama utabaki na hii fala?
Umeitikia uko na makosa bro.
Niko na makosa. Niko na makosa. So wewe nataka uamue, unataka kubanja na huyu ama na mimi?
nabaki. Actually, niko na ball. Ball yenye niko nayo ni yake.
Ati
Na ukitaka kujua ni fala, nilimwambia niko na ball ya miezi 8. Ball ionekani, ball ni ya miezi 2. Ball niko nayo ni ya huyu.
Ati iko na miezi
2.
2. Na bro, si uliniambia miezi 8. Na nikashindwa, mbona nimeingia kwa nyumba sijaona hii ball guys. Si mnajua miezi 8 guys, lazima ikuwe iko mkubali. Mtu anaelekea kuzaa. Mbona kwani bro hujuangi mimba iko na miezi 8 inakaanga aje? Eh?
na nikuulize aje babe.
Hiyo mimba ni ya nani kwanza?
Aya, umeanza kuitana babe.
Ball ni yako.
Na hujawahi niambia.
Na si nimekuambia. Si bora nimekuambia.
Unaniambia saa Unaniambia saa hizi.
Ah, wewe hebu usinivuruge Nikienda.
Mtatembea na yeye.
Ball ni yako, natoka nikienda.
Nikulishe hivi vyote unaniletea mimba ya mwanaume mwingine.
Bro, umeenda.
Sitaki ujinga na baki.
Ati utatembea, utatembea.
Hakuna mahali naenda. Hakuna mahali naenda.
Unaenda saa hizi.
Kwanza actually huja sanitize simu ya huyu.
Na sanitize niko nayo hapa hii. Si ndio hii hapa?
Angalia, ndio huyu ako nayo. Hii mimba ni ya nani?
Acha kwenda bro kuja.
Nimekuambia ball ni yako.
Kai. Wachaneni. Kai, wacha kumweka hizo gudi. Kai, utaua ule mwingine na ukumbuke kwake. Simwachane. Kai. Simwachane. Kai.
Anita
Kai.
Mtatoka naye mtembee, mnatoka naye mtembee, mnatoka naye muende, mnatoka naye mtembee.
Hakuna mahali naenda, hakuna mahali naenda. Hakuna mahali
Fuataneni naye.
Kaa chini tusanitize simu.
Umekuwa unanisukuma.
Hakuna mahali naenda usikii.
Mnatoka naye muende.
Hakuna mahali naenda.
Pita unabeba bibi yako muende na yeye na mtembee.
Hakuna mahali naenda.
Mnatembea na yeye.
Ball ni yako na unaniambia nimfuate. Hakuna mahali
Hujai niambia miezi yote. Unataka nilee mtoto si wangu? Siwezi jaribu.
Nimekwambia hakuna place naenda.
Mnatembea na Pita, mnatembea na huyo Pita.
Hakuna mahali naenda.
Ati kwangu.
Sote tuone.
Kaa basi chini tusanitize simu yako, hatuja sanitize bado simu yako.
Sote tuone.
Nitaka kusanitize simu.
Mnataka kuniumiza bure. Eh?
Huyo ananiambia mimba ni yangu saizi.
Sasa unaruka mimba na umekuwa mkilala na yeye.
Sikatai tulikuwa tunalala na yeye, lakini hajaniambia mimba ni ya nani.
Basi nimekuambia mimi bora nimekuambia.
Unaniambia saa hizi?
Si uko na umesema iko na miezi
2.
2, si umekuwa na yeye hata ni more than.
Miezi ngapi? Hiyo time yote tumekaa naye kwa nyumba na hujaniambia hii mimba ni yangu. Mnatembea na Pita saa hizi.
Nimekwambia hakuna place
Hii masaa, hii masaa.
Ameshaenda.
naenda.
Eh? Sasa si unafaa muongee.
Utamfuata nyuma.
Simfuati, simfuati.
Unamfuata nyuma.
Wacha tuone.
Unamfuata nyuma. Unaniongelesha hivyo?
Yaani umeanza kumuruka.
Nikulishe hivyo vyote. Mimba si yangu. Hajaniambia. Anakuja kuniambia saa hii Anita tukiwa na yeye.
Wewe ni mjinga sana.
Mimi ni mjinga.
Wewe ni mjinga.
Mimi ni fala.
Kabisa.
Mimi ni fala.
Kabisa.
Nimekuprovide hivyo vyote umenona sasa hivi unaniona mimi nikiwa fala.
Wewe ni mjinga sana. Na nimekwambia hakuna mahali naenda.
Ati hakuna penye unaenda.
Hakuna mahali naenda.
Hata hujanipiga intro kwa wazazi wako.
Bora mtoto ni wako.
We guys, Hebu tusanitize hii simu.
Mtoto wa nani?
Hii simu yako, hebu tuweke hii password umeweka hapo, sijui ni ya nini.
Na private zangu.
Private nini? Imagine Gaturu guys wanaweka nini. So guys, hebu tuweze kusanitize hii simu yake. Si nadhani hapa Sio.
Hapana, ananiambia mimba ni yangu ikiwa na miezi 2. Mbona je niambia hiyo mwezi wa kwanza imeisha? Ningeelewa,